Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiendelea katika darsa letu ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana dhidi ya mambo ya aina kadha wa kadha na kuona namna gani tunaweza tukapata suluhisho ya mashakili ya aina mbalimbali kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea ili kuzifahamu sababu 19 zinazoweza kusababisha kwa mwanamama kuwa na maradhi au maumivu makali ya chini ya tumbo lake. Na leo biidhnillah tabaraka wa taala tunakwenda kutazama sababu ya nne, na kadhalika tuelekezane nini mtu anaweza kufanya kwa yule ambaye atakayejiona yupo katika mashaka haya kwa utaratibu ulio sahihi na maelekezo yaliyo fasaha biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema alamu asfali lbatni huwa alladhi yujadu fi mintaqati tahta surra. Tunasema siku zote maumivu yanayoweza kumsibu mwanadamu chini ya tumbo ni maumivu ambayo bila shaka yanayopatikana katika maeneo ya tumbo la huyu mwanadamu, hasa katika sehemu ya kitovu chake na hata yaliyo chini ya sehemu ya kitovu chake. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, leo twende tukatazame sababu ya nne na tuelekezane biidhnillah tabaraka wa taala nini unaweza kufanya ili kuweza kunusurika dhidi ya asbabi hizo biidhnillahi tabaraka wa taala insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, imma sababu ya nne tunasema alamu ma qabla tamth, ni mtu kuwa na maumivu kabla ya kuingia katika suala zima lile la ada yake. Kwa kina mama, kabla hajaingia katika ada anaweza akawa na maumivu katika sehemu ya tumbo lake, tunaita alamu ma qabla tamth. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema hadha alalamu yahduthu qabla nuzuli lhaid. Mara kadhaa mwanamama mwenye matatizo ya alamu ma qabla alhaid, mara kadhaa mwanamama huyu utaona ni mwanamama ambaye anayepata maumivu kabla ya kuingia katika ile ada yake, yani kwa maana yupo katika muda kuingia ada, kabla ada haijaanza kutoka tayari utaona anaumwa na tumbo, lakini wayakhtafi ba'da nuzulihi, na utaona baada ya ile ada tu kutoka ndio kidogo anapata ahueni, tumbo linaacha kuuma. Hii ni moja katika mashaka au matatizo yanaitwa alamu ma qabla tamth, ambayo ni hatari sana. Ni sababu ya nne miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumpelekea mwanamama akawa na mashaka makubwa kabisa ya maumivu ya chini ya tumbo. Hivyo twende sambamba tuweze kuelekezana nini basi unaweza kufanya ili Allah tabaraka wa taala akunusuru dhidi ya mashakili haya bihurmati llahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, twende sambamba kuyafahamu haya ili tujuzane, tufahamishane, tuilmishane, tupeane maarifa, na kila mmoja awe ni daktari wa nafsi yake pale anaposimbuliwa na mashakili aina hizi au hata za aina nyingine biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo maumivu haya ni katika maumivu hatari. Nini vyanzo vyake na ni nini sababu zake? Hapa ndo nataka twende vizuri ndugu yangu, ili nikuelekeze kwa utaratibu uliofasaha na ili uweze kunusurika dhidi ya mashakil mazito biidhnillah. Tunasema yusabibu taghayyur fil mizaj wal muyuli ila taam. Mara kadhaa matatizo haya ya alamu ma qabla tamth, maumivu kabla ya muda mchache wa kuingia katika ada, yanaweza kusababishwa na mabadiliko ya mwili wa huyu mwanamama, na wakati mwingine inaweza Sababishiwa kutokana na kupenda kula baadhi ya vyakula ambavyo katika darsa zetu zinazokuja tutataja baadhi ya vyakula hatari kwa kina mama. Iwapo kama watakuwa wanavitumia vyakula hivyo, wanaweza kujikuta wanaingia katika tatizo hili la alamu ma qabla tamth, kuwa na maumivu kabla ya kuingia katika ada zao. Vipo baadhi ya vyakula ni hatari kwa kina mama ambavyo vinaweza kusababisha mashakili kama haya, lakini kadhalika yusabibu alama asfala albatni, lakini kadhalika vipo baadhi ya vyakula na mabadiliko ya mwili yanaweza kusababisha alama maumivu asfali albatni, chini ya tumbo la huyu mwanamama, akajikuta anapata maumivu makali kabisa, na hili ni katika tatizo linaitwa alamu ma qabla tamth, kuwa na maumivu makali ambayo yanaweza kujitokeza muda mchache kabla ya kuingia katika ada yake. Lakini kadhalika wakati huo huo maumivu haya yataambatana na vitu vifuatavyo: alamu asfali dhahar, yataambatana kuwa na maumivu chini ya sehemu ya mgongo wake, kwa maana atakuwa na maumivu katika sehemu ya kiuno chake. Lakini kadhalika itaambatana ashuuru bialamin wa thiqalin, wakati mwingine atahisi maumivu na kuhisi mwili unakuwa mzito. Lakini kadhalika fi thadi, kadhalika atahisi hata maziwa yake yanajaa, ndo anahisi kama ni mtu matiti yanajaa, anakuwa anapotaka kuingia katika ada kwa muda mfupi tu maumivu yanakuwa makali, matiti yanajaa katika hali ya aina moja au nyingine. Zote ni katika mashaka ambayo yanaweza kusababishwa na vitu vinavyoitwa alamu ma qabla tamth, kuwa na maumivu kabla ya kuingia katika suala zima la ada katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini miongoni mwa dalili na sababu zake pia, sudau, ni kuumwa na kichwa mara kwa mara. Huyu mwanamama mwenye tatizo la kuwa na maumivu ya kabla ya ada, mara kadhaa atakuwa ni mtu ambaye anapata maumivu ya kichwa. Wa dhuhur baadhi hububi shabab, na kuwa ni mtu ambaye anatokwa na chunusi katika sehemu za uso wake. Baadhi ya nyakati tunaona chunusi zinamtoka katika sehemu ya uso wake kwa muda huo, ni hatari, ni athari. Sasa twende sambamba ili kadhalika tuweze kuelekezana nini basi unaweza kufanya biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Huyu mwanamama ambaye anasumbuliwa na mashaka haya ya alamu ma qabla tamth, kwa maana maumivu ya kabla ya kuingia katika ada, tunasema wakati mwingine waqad tadhharu taghayyuratul hormoni, wakati mwingine huwa mwili wake unadhihirisha mabadiliko ya hormones. Hormones zinaparaganyika, hormones zinaharibika, hormones haziendi katika mustawa na kiwango cha aina yake. Ndipo utamuona huyu mwanamama anakuwa katika mashaka hayo muda mchache kabla ya kuingia katika ada yake, anapata maumivu makali sana, anakuwa katika mashaka na matatizo ya namna hiyo. Nini cha kufanya? Ndio jambo la msingi, nataka tuelekezane, tujuzane, tufahamishane na kadhalika tupeane maarifa ili kila mmoja awe ni mwenye kuweza kujinusuru mwenyewe kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika tunasema watusabib ba'd al-asabiyati kama anna naqsa ba'd al-fitaminat yaj'alu al-a'rad aswa, kama jinsi ambavyo tunasema husababisha athari katika misuli pamoja na mishipa maalum. Lakini kadhalika baadhi ya kina dada wana matatizo ya miili yao kupunguza baadhi ya vitamins kadhaa wa kadhaa, jambo ambalo linaweza kupelekea tatizo la alamu ma qabla tams, kwa maana maradhi haya kabla ya muda mfupi kuingia katika ada. Nyinyi katika lugha zenu mnaita PMS, ni katika maradhi hatari kabisa. Sasa kwa huyu mwana mama kama atakuwa mwili wake umepunguza baadhi ya vitamins, tatizo hili linawezekana likawa ni baya zaidi kwa mwana mama katika hali za namna hiyo. Nini cha kufanya? Hapa ndipo mahala mujarrab. Nataka sasa nikuelekeze ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa kama dada yangu, ikiwa kama mama yangu utajiona una mashaka haya, nini ufanye? Tafuta vitu vinavyoitwa yani elmiyahu min jawzil hind, maji ya madafu. Tafuta madafu ya kutosha kabisa, chukua maji yake yale, Alafu utafute kitu kinachoitwa khardal, alafu utafute kitu kinachoitwa kamunul aswad. Ukishapata hizo zitwange pamoja, changanya na maji yale ya dafu, chemsha ichemke kiasi cha kuchemka hasa, alafu ipoze, chuja vizuri, tumia kwa kunywa kiasi cha kikombe cha kahawa asubuhi na kikombe cha kahawa jioni. Tumia utaratibu huu takriban kwa masiku yasiyopungua 21, kwa maana wiki 3 zinazofuatana biidhnillah tabaraka wa taala. Allah atakuondoshea matatizo ya PMS, kwa maana alamu ma qabla tamth biidhnillah tabaraka wa taala, na utakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Fata utaratibu katika haya tulioelekeza, utaona manfaa makubwa, na bila shaka usikose kufuatilia sababu ya tano ambayo biidhnillah tabaraka wa taala, na ili uweze kunusurika dhidi ya mashakil haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.